Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi nyingi kwa wana CCM wote na wagombea wote kwa namna walivyojitokeza katika zoezi la kura za maoni. Tumefuatilia Chama cha Mapinduzi katika kura hizi za maoni, wagombea waliojitokeza kwa nafasi mbalimbali ni zaidi ya 500,000 kwa nchi nzima. Wana CCM walioshiriki kura za maoni kwa nchi nzima ni zaidi ya milioni 10 katika kura za maoni. Tumefurahishwa kwa namna hamasa ilivyokuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hamasa hii imevunja rekodi kuliko chaguzi zote ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM imethibitika pasipo mashaka ndio chama kikubwa kuliko chama chochote Afrika na Tanzania. Hamasa hii imeonyesha kwa wazi kwamba CCM ndio chama pendwa hapa Tanzania. Kwa maana hiyo, hata wengine wanaojitutumua kutoa takwimu zao feki za wanachama wao, nasema hizo takwimu ni feki. CCM ndio yenye wanachama wengi kuliko chama chochote hapa nchini. CCM oye! Ni wazi kura za maoni ndani ya CCM ndio zilisimamisha nchi kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hakuna chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hata changamoto zilizokuwa zinajitokeza na majirani walikuwa wanatamani tamani na wenyewe chama chao kiwe na mvuto kama Chama cha Mapinduzi, na sisi tulizichukulia changamoto hizi ni changamoto chanya kwa chama kikubwa, na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuliendelea kuyatatua, na tunawaahidi Watanzania wote na wana CCM, kura za maoni zimeisha, tunakwenda kwenye uteuzi wa wagombea, na wote tuwaombe, twendeni tuwe kitu kimoja. Stori zote mitandaoni wakati wa kura za maoni ilikuwa ni CCM, na wenzetu hawa huwaoni vyama vyao vinajiita vya demokrasia. Mliona nyie kura za maoni ndani ya Chadema? Narudia, wanionyeshe mahali walipotumia kigezo za kuwapata wagombea wao. Hamna. CCM imewaonyesha utaratibu wa kupata wagombea kwa njia ya demokrasia. Wenzetu hawa wao walikaa kama fisi anayesubiri mkono uanguke, na kila zilipoisha kura za maoni, basi walikimbilia kuangalia tunapata wapi. Kwa hiyo wenzetu wale hawana demokrasia ya kupata wagombea ndani ya chama chao.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.